Histori inamhusu jamaa mmoja anaitwa Casey. Huyu mshikaji bwana alifanya msala mmoja. Alitembea na ndugu watatu bila kujua dada hawa ni ndugu wa damu. Hawa ndugu watatu, wa kwanza anaitwa Scarlett, wa pili anaitwa Violet na wa mwisho anaitwa Luna. Sasa twende tukaone jamaa ilikuwaje hadi akatembea na ndugu hawa watatu. Casey alikutana na Scarlett katika mgawa mmoja ambao mshikaji alikuwa anafanya kazi. Kwa bahati mbaya alikuwa amemgonga huyu dada na kumwagia chakula katika nguo yake. Scarlett alichukia sana. Hivi una akili kweli wewe? Hauoni mbele au? Kwa nini unachafulia gauni langu? Unafikiri mimi naendaje huko ambako nilitaka kwenda hivi na nguo chafu kiasi hiki? Casey alimwambia dada, samahani sana. Unaonaje nikakununulia nguo nyingine? Dada alikubali. Basi baada ya muda mfupi mshikaji akamletea huyu dada gauni fulani hivi jeusi. Na baada ya hapo mshikaji akamwelekeza huyu dada sehemu ya kwenda kubadilisha nguo. Dada akabadilisha nguo na alivyotoka tu mshikaji akaanza kumsifia, wow, umependeza. Baada ya hapo dada sasa roho yake ikatulia, akamwambia kaka, samahani, kwani unaitwa nani? Jamaa akasema mimi naitwa Casey. Sema unaitwa Casey? Basi samahani bwana, nilipanic sana, nilikwambia maneno makali. Basi sawa. Mshikaji wakati anarudi nyumbani kutoka kazini akakutana na huyu dada tena hapa. Gari lake limeharibika. Huyu dada ni mdogo wa yule Scarlett, yeye anaitwa Violet. Mshikaji akamuuliza huyu dada Violet, dada samahani, gari lako limeharibika eh? Violet akajibu ndio, gari langu limeharibika. Lina shida gani? Jamaa akabidi amsaidie kutengeneza huyu dada gari, na bahati nzuri gari likawaka. Dada alifurahi kinoma. Alirudi nyumbani na kumkuta dadake Scarlett amekaa na tiatia huruma pale. Alifurahi sana na kuanza kumwambia, dada, leo nimekutana na mwanaume wa ndoto yangu, nahisi nimeanza kumpenda huyu mshikaji. Du, dadake naye akamwambia, na mimi pia nimekutana na mshikaji fulani hivi, nahisi atanifaa huyu jamaa, lakini sijachukua hata namba yake. Hawajui kama wanamzungumzia mtu mmoja. Kwa hiyo Violet akaanza kukutana na huyu mshikaji, wakawa wanatoka lunch, wakawa wanatoka dinner, mshikaji wanaongea stories za kutosha sana. Alianza kumpenda penda huyu jamaa. Wakati wanapiga story na Violet, Scarlett alikuwa amekwenda kwenye ule mgahawa ambao alikutana na Casey. Akafika pale na kumuulizia Casey kama yupo, akaambiwa Casey kaacha kazi tayari. Alisikitika sana, akasema samahani, kwani siwezi kupata namba yake? Akapatiwa namba ya mshikaji. Alipopatiwa namba yake, akaanza kumpigia jamaa. Jamaa akasema niko busy kidogo, nitakutafuta baadaye. Hajui kama huyu jamaa yuko na mdogo wake tayari. Na baada ya kula chakula cha mchana wakaelekea mpaka nyumbani kwa mshikaji. Walipofika nje, dada akang'ang'ania kuingia ndani. Akasema sasa unamwachaje mgeni kakuleta mpaka kwako afu asiingia kuone hata unapoishi? Jamaa akasema haina shida, basi karibu. Walivyoingia ndani wakaanza kupiga story mbili tatu. Huyu dada alipasifia sana sehemu anayokaa mshikaji kwamba ni sehemu fulani nzuri sana. Lakini Casey akamuuliza Violet, samahani mgeni wangu, nikuletee chakula gani au kinywaji gani? Violet hataki Pepsi wala wine, anamtaka mshikaji. Alianza kumbusu pale, jambo moja likapelekea jambo lingine, wakajikuta wamelala mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, mshikaji akasikia kama kuna mtu anagonga hodi huku, ikabidi aende na akamfungulia huyo mtu. Alipofungua alikutana na sura ya kikauzu kinoma. Ilikuwa ni sura ya baba mwenye nyumba. Huyu mzee alikuwa anadai kodi yake. Mshikaji hajalipa kodi ya miezi 12 yani. Huyu mzee akamwambia usiponilipa kodi yangu utakuta vitu vyako viko nje hapa nakwambia. Alivyoondoka Violet akawa anashuka, akamwambia bibi kuna shida gani? Akamwambia hamna shida yoyote. Akamwambia usijali, mimi nimesikia kila kitu. Kwa nini unadaiwa kodi, unadaiwa shilingi ngapi? Casey akajibu kwamba kodi yangu ni milioni 1. Violet akamuuliza, sasa ulikuwa unaishije miaka yote huko nyuma? Jamaa akasema hapa nimekaa muda mrefu, nilikuwa nafanya kazi sehemu nzuri, lakini kwa bahati mbaya kampuni yetu ilifungwa, kwa hiyo nimekuwa sina kazi ya kueleweka. Violet akamwambia basi usijali baby, hiyo pesa ya kodi nitakutumia jioni. Mshikaji hakuamini. Kesho yake bwana akaonana na dada yake Scarlett. Akawa anapiga story mbili tatu. Scarlett akaanza kumwambia mshikaji, unajua jamaa ni handsome sana, kwani huna demu yoyote? Jamaa akasema mimi sina mahusiano yanayoeleweka kwa sasa. Scarlett akamwambia, unaonaje nikawa mpenzi wako? Jamaa akasema kwa kuwa umenipenda wewe haina shida, akamkubalia tu. Baada ya siku chache mshikaji alikuwa na furaha kinoma, akawa anamuita Violet kwamba bibi, nimepata kazi. Dada alifurahi kinoma, ilikuwa ni kazi ambayo huyu dada alikuwa kamuunganishia. Huyu dada sana connection bana. Jamaa alifurahi sana. Na hapo ndipo tunakutana na Luna, mdogo wao wa mwisho ambaye alikuwa amemaliza chuo na sasa karudi nyumbani. Alifurahi sana kuonana na dada zake. Scarlett akiwa ametulia na Casey chumbani, wakawa wanapiga story mbili tatu. Scarlett akamuuliza mshikaji, birthday yako ni lini? Jamaa akasema birthday yangu ni wiki ijayo. Dada akasema sasa birthday yako ni wiki ijayo, kwani hujaniambia muda wote huo? Jamaa akasema ah, nilisahau tu. Hiyo siku ya birthday ilipofika, Scarlett akampatia huyu jamaa zawadi ya gari. Jamaa kuamini, alifurahi sana.
Wakati Violet yuko nyumbani akawa anamsimulia mdogo wake kwamba boyfriend wangu leo ni birthday yake. Sasa kwa nini hapatikani? Alikuwa na mawazo kinoma. Mdogo wake akamshauri kwamba unaonaje ukaenda nyumbani kwake, labda yuko busy tu. Basi Violet akajibeba na vizawadi vyake pale kwenda mpaka nyumbani kwa Casey. Alipofika nje akakuta kuna gari, ni kama jamaa kapatia zawadi. Akasema anyways, ngoja niingie ndani. Aliingia ndani, ghafla bin vu akakuta dada yake yuko kwenye mahaba mazito na boyfriend wake Casey. Alibaki anatoa macho kama kapigwa shoti ya umeme. Aliangusha kile kizawadi chake hadi chupa ilipasuka chini. Akaanza kulia machozi, ilibidi akimbie na kuondoka sehemu ile. Dada yake ilibidi amfuate mpaka nyumbani. Walifika na kuanza kugombana. Scarlett anamuuliza, sasa wewe unimfuataje mpaka nyumbani kwa boyfriend wangu? Akasema sio boyfriend wako, yule ni boyfriend wangu, yule ni mwanaume wangu. Walianza kugombana hadi mdogo wake anashangaa, dada zake mpatwa na nini? Casey ilibidi amuite mshikaji wake na kuanza kumuelezea kila kitu ambacho kimetokea. Akasema aisee mzee, nimegonganisha magari, sikujua hata kama wadada wanajuana, sijui ni ndugu, sijui ni marafiki, mimi hata sielewi yani. Wakati wamekaa wanaongea, mara ghafla Scarlett akarudi tena na kuanza kumfokea mshikaji. Imekuwaje unatembea na mdogo wangu wewe? Jamaa akashangaa, he, yule ni mdogo wako? Wakati Casey bado anaongea na Scarlett, huku Violet analia kinoma, akasema mimi siamini, lazima niende nikamuulize tena, imekuwaje anatembea na dada yangu? Kwa hiyo Casey akawa anauliza, ehe, ulikuwa hujui kama ni mdogo wangu? Akasema hapana, mimi nilikuwa sijui. Yule sitembei naye, ni rafiki yangu tu. Wakati anaongea hivyo, Violet akawa anaingia akasema, ehe, mimi ni rafiki yako, si ndio? Walianza kurushana maneno pale. Scarlett alimuuliza mdogo wake, unafuata nini kwenye nyumba ya boyfriend wangu? Scarlett akasema, nyumba ya boyfriend wako? Hii ni nyumba mimi nimelipa kodi, nimelipa kodi mwaka mzima hapa. Ilibidi Scarlett tu aondoke, akabaki hapo jamaa anaongea na mshikaji. Casey ikabidi abaki hapa, aanze kuongea na Violet. Jamaa alimbembeleza sana huyu mdada, akamwambia mimi nilikuwa sijui kama nyinyi ni ndugu bwana, na sijafanya naye chochote ndugu yako. Kuna siku moja usiku, Luna alikuwa amemuita dereva Uber. Dereva Uber alipofika akapanda gari, lakini ghafla walitembea dakika chache, huyu jamaa alishuka kwenye gari. Dada akaanza kumaindi, kwani dereva una shida gani? Mbona unashuka shuka kwenye gari, una shida gani wewe? Jamaa alichomoa bastora na kumwambia nipe kila kitu chako. Alichukua simu pamoja na kipochi chake na kuipiga bastora pembeni. Dada kwa hofu kubwa akaisha amepigwa risasi akazimia pale pale. Wakati yote hayo yakiendelea, Casey alikuwa akishuhudia kila kitu. Yule dereva alivyoondoka, Casey ikabidi amchukue huyu dada na kumpeleka mpaka kwake. Dada alilala mpaka asubuhi. Alivyoamka akanajiuliza, hapa nimekuja wapi au ndo nimetekwa nini? Akawa anajaribu kufungua mlango lakini mlango haufunguki. Akagundua kwamba mlango ulikuwa umefungwa na funguo. Kwa hiyo alitembea taratibu ili akaichukua funguo. Wakati anaichukua funguo, mshikaji akaamka. Dada akawa na mashaka kinoma, akahisi jamaa anataka kumfanyia madhara hivi. Casey akamwambia, sasa dada unaogopa nini? Mimi ndo nilikusaidia jana usiku. Walikaa, jamaa akaanza kumuelezea kila kitu. Dada alishukuru sana. Mwisho wa siku mshikaji akampeleka mpaka kwao, akamwacha nje. Alivyofika ndani akakutana na dada yake. Dada yake alifurahi sana. Mdogo wangu ulikuwa wapi? Luna akamwambia dada yake, jana usiku niliporwa, yani niliporwa kila kitu. Kuna msamaria mmoja tu kanisaidia nikanileta hadi nyumbani yani. Violet alikuja na kuanza kuongea na Casey. Akamwambia kwamba mimi nahitaji urudishe lile gari ambalo dada yangu alikupatia kama zawadi. Jamaa akasema mimi siwezi kurudisha lile gari kwa sababu sina gari la kutumia. Dada akasema usijali, basi nitakupa gari langu. Jamaa akanauliza, sasa ukinipa gari lako wewe utatumia nini? Akasema usijali, mimi nitatumia tu lingine. Wakati wanaongelea hayo, Casey alihisi kama kuna mtu amepiga hodi pale. Violet akasema usijali, wacha nikafungue. Alienda kufungua mlango, akakutana na dada yake. Matusi akaanza upya bwana. Wakaanza kugombana pale hadi mshikaji akaingilia kati. Ugomvi haukuishia hapo tu, waliupeleka mpaka nyumbani. Mdogo wao akawa anaamulia, yani nusu apigane ngumi. Baada ya hapo, Luna alienda kwa Casey, asijue kwamba dada zake wametoka hapo hapo kumgombania huyo mshikaji. Alipofika jamaa akamletea kinywaji. Luna akamwambia Casey, nimekuja kukushukuru tena, ulinisaidia sana siku ile. Watu kama wewe ni adimu sana kuwapata, una roho nzuri sana. Dada akaomba namba ya mshikaji, jamaa akampa namba. Kuanzia siku ile wakaanza kuongea taratibu, yani ni kama mshikaji kamfanya huyu dada mpende. Walianza kudeti bwana. Huyu jamaa akamwambia huyu dada, mimi nakupenda, mimi nataka nikuoe. Dada akasema mbona tumejuana muda mfupi tu? Akasema ndio, mimi naona ni mtu sahihi, mimi nakupenda, nataka niende kwenu. Sasa Casey uamuzi aliofanya ilibidi awachane dada zake. Akamuita mmoja baada ya mwingine na kumwambia kwamba mimi naomba tuachane bwana. Jambo hilo likachochea ugomvi kati ya ndugu hawa wawili. Walikuwa wakigombana sana, wasijue kwamba sababu ya wao kuachwa ni mdogo wao Luna kapendwa. Hii siku Luna alikuwa amemleta Casey ili aonane na dada zake, asijue kwamba dada zake walikuwa wanagombania huyu mshikaji bwana. Walikuja na kuanza kushangaa, hey Casey, umekuja kufanya nini hapa? Da, ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Jamaa muda wote huo alikuwa hajui kama wadada hao watatu ni ndugu wa damu bwana. Na kibaya zaidi tayari alikuwa ashampa huyu dada ujauzito.
Jamaa alipitia kipindi kigumu sana. Wakati anajaribu kumwomba msamaha Luna, alikuwa anateseka sana. Scarlett alikuja na kuchukua gari lake na kuondoka nalo. Wakati anamfuata Luna kumwomba msamaha, Violet alikuja na kutaka kumwagia maji. Jamaa alikuwa na mawazo sana. Luna akamwambia, "Aisee, mimi kweli nakupenda lakini siwezi kuolewa na wewe. Matatizo ambayo umeniletea pamoja na familia yangu, tutalea tu mtoto baadaye. Nakutakia maisha mema." Jamaa aliumia sana. Hii siku ilikuwa ni birthday ya Luna. Dada zake wakamfanyia surprise bwana. Surprise yenyewe ni Casey. Casey alikuja na ua pale, alikuja na pete, alimwomba msamaha Luna, alimvisha pete. Walifurahi sana na movie yetu ikaishia hapo. Asante sana kwa kutusikiliza. Tafadhali subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video zetu pindi tu tunapoziachia. Kwa heri.